Sali, nilikuwa najiuliza, nilikuwa na swali yenye nilikuwa najiuliza mie peke, najiuliza kwa nini banaume benye bameoa bako na babibi kumanyumba njo banaume benye banaongoza kuwa pia na babibi bamingi inje. Nimepima kufanya research, nimekuya kugundua kwa nini banaume benye bameoa biko na babibi mumanyumba njo benye biko na babibi bamingi inje. Ya kwanza ni hii hapa, usikie. Sababu ya kwanza yenye nimegundua, nimekuya gundua kama mwanamke wakati angali kwabo iko natafuta kuolewa, wakati huo mwanaume uko namtafuta na kwa na maneno ya mzuri sana tena ya mingi yenyewe itakufanya we uamini kama unaenda kuishi paradiso. Deke anaingia ndani ya ndoa, anaanza anakuwa sa mwenye anajisahabu, inakuwa madharau, hata ukimpa kitu hawezi kutosheka, inakuwa manake kila kitu kenyewe utakuwa uko nafanya munyumba kwake ni mubaya. Ile yenye wewe uko nayo yenye uko nampatia yeye iko naona kama haitoshi, donc hana hata ile wakati ya kufanya nini, ya kukushukuru. Njo unaona kama nyumba inakuwa sa vile ni fasi penye apaikalike, jua nini huko najiuliza sasa, mbona huyu mtu njo alikuwa yuko ananiaminisha kama tutaishi paradiso, leo hii inakuwa ni shida. Kitu ya pili, kuko bengine baliolewa tu juu ya magumu. Anajikuta kwa ule wakati alikuwa mumagumu, hana namuna ya kula, hana namuna ya kuishi, ako mushida. Sasa anaona kama hakuna njia ingine, inaomba tu wakati anakutana na ule bwana, ule bwana naye yeye iko mubesoin au iko mushida, anahitaji kuoa. Huyu mwanamke anaitika tu juu iko mushida kwenda kuingia ndani ya hii ndoa juu ya shida yake, juu ya kusatisfaire besoin yake. Sasa wakati atakuwa alishaingia, sometime atakuwa amepata kakazi wala maisha imebadilika. Sasa anaanza kukuonesha matendo ya ajabu na kukuonesha kama hakuwa nakupenda. Unaona mtu mwenye alikupenda juu tu ya pesa, alikupenda juu ya shida zenye alikuwa nazo, manake huyu hakukupenda. Njoo unaona munyumba anakuwa anafanya matendo yenye ile yenye we haupendake, njoo ile ile yenye yeye anafanyaka. Tatu, utakuta huyu mtu, huyu mwanamke hana tena wakati ya kukuhudumia weye bwana ndani ya nyumba, hana taa ya kusumbuka na mambo yako, hana wakati ya kuikala na weye muongee mufurahi, hana wakati kwanja, hana tena hata hamu wala santima ya kuwa na wakati. Unajua mapenzi ni santima, wakati santima haiko maana yake mapenzi haiko. Wakati yeye anaishi hana tena santima na weye, deja unajua kama hapa hakuna tena kitu, donc tunakuwa naishi tu juu ya kuishi. Ya ine, unakutaka mwanamke wa hivi ni mtu mwenyewe ana sapoti sana vya batu ba inje kushindia vya bwana ndani ya nyumba. Anaheshimu sana batu ya inje kushindia bwana yake ndani ya nyumba. Manake wakati yake yote anafocus na batu ba inje, maybe na familia yake tu. Na njoo unakuta aliingiaka maybe kundoa hakukuwa na kupenda, alikuyaka tu juu ya magumu. Sasa unakuta alishakuwa ndani ya ndoa, njoo anapata sasa bakumpenda kule nje. Sasa atakuwa anaenda anamalizana na batu kule, anarudia, atakuwa alishalalana kule, anachoka, anakuya hapa alishachoka. We sasa unakuwa kituko, unakuwa kikwazo kwake kila wakati nyota muhitaji, hana wakati, hana wakati paske hakukupendaka, alikuyaka, alikufataka tu juu ya shida yenyewe alikuwa nayo. Kitu ya tano ni mtu mwenyewe anapenda tumapati, tumafete au tumasherehe. Anapenda tumasherehe sana, manake ni mtu mwenyewe akisikia hata kwa ile sherehe batakunywa chai, lazima ataenda tu. Na kama anataka kwenda, we upende usipende, ataenda tu. Kwa kugombana, kwa kupigana, yeye ataenda tu, paske yeye ule wakati wa kuikala tu hivi kuangaliana na weye muanze kudiscuss habari ya maisha, yeye hana. Manake mapenzi haiko ndani yake juu yako. Sasa yeye ataenda tu. Na ya sita na ya mwisho, mwanamke wa hii tabia akitoka kunyumba hakwake na jali saa ya kurudia, anarudia mpaka kwa saa yenye yeye atataka. Yeye haiko saba na mke bengine benye kama alitoka kunyumba kidogo anakalikilia sema, ah, sai bwanangu atakuwa alisharudia, sipende bwanangu anikute nje. Ah, ye kule haiko, atabakia kule mpaka anamalizana na bote, paski siko natafuta connaissance kwa kuwa huku ndani ya nyumba ye hakupende we.
Sasa anabakia kule mpaka anamaliza kila kitu. Saa yenye atajisikia anachoka, bale benye iko nabo banamuchoka, wakati ingine banamufukuza, wanaambia wende sasa, njoo anarudia sasa kunyumba na aliisha choka. Ni huruma sana. Lakini mtu mwenye hakwake najali bwana alikula nini na atakula saa ngapi, bile yeye habimuone. Saa ni saa, akijisikia kupika unakula, na kama hakukula ile saa basi binamuona hajue, donc hajali, haiko hata kule, donc haiko hata kule. Ni mtu mwenyewe hata wewe bwana ukitaka kwenda anakwambia uende urudie hata kesho kutwa. Maana ukivoyage yeye njoo anafurahi. Pengine bana mke wafa ukivoyage anajisikia kama mbaya, lakini yeye anakwambia uende ufanye hata wiki mbili. Mwanamke wa hivi ni muongo, manake ye hajali, manake hakupende. Anaweza kukudanganya wakati wowote. Na ukishaona mwanamke yuko tayari na tabia ya hivi, jua tu kama huko nje anaenda kulaliwa. Wewe uitike usiitike, utakuwa njo hauyamkamata, lakini matendo yenye iko na kuonesha inaonesha kabisa hakujali. Unaona mambo ya mapenzi, ukishaona mtu anakuima matendo ya mapenzi, maana yake iko na kwenyewe anaipataka. Juu hana wakati ya kukufanyia weye, juu yeye iko na mwenye anamfanyiaka na anaifanyaka kwa mtu mwingine. Iko tu vice versa. Hakufanyie weye ndani ya nyumba, juu iko namfanyia mtu mwingine. Iko tu automatique. Upende usipende, kama uko na mwanamke wa hivi ndani ya nyumba, jua tu njo vile. Sasa na hii njo koze kabambi yenyewe iko nafanya babwana bende batafute babibi nje. Unakuta mwanaume ni mtu mwenye hakwake na kamata decision mbio mbio, ni mtu mwana na hekima ya kufanya maneno. Sasa anaona maybe anampenda, anasema acha kwa niishi tu naye vile, peut-être atachange nyuma. Sasa njo unaona banaume biko na kamata kamata banamuke huku nje, na bamingi banapata shida, banapata mamagonjwa, bengine banakufa hata jua nini. Iko na kashetani munyumba, iko na karashika munyumba mwenye anamfanya kwenda na hangaika. Na unakuta banamuke ba hivi banatumikisha jina ya Mungu sana. Manake anakuwaka mbele mbele kumakanisa, mbele mbele kwa kila kitu. Manake ukimkuya mbia Mungu anakuonesha kama yeye anajua sana. Unajua dada yangu mwenye uko unanifuata, shauri yangu moya tu. Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Njo Biblia inasema. Sasa swali yangu inakuwaka hii. Eske bale benye balipotea banajijua kama balipotea? Paske mwenye zambi anajijua kama yeye ni mwenye zambi. Unayoa zambi ya mubaya sana ni ile kuwa naenda kukanisa kila siku kujifanya wewe ni Mkristu na uko nafanya zambi ya kufichika, ile zambi ya siri ni zambi yenye inaua mubaya sana. Sasa njo swali yangu, Biblia inasema Yesu alikuya kutafuta benyewe balipotea. Eske aba benye balipotea banajijua kama balipotea? Sababu kama mwenye alipotea hajijue kama aliishapotea, anaweza kujiunga na benye biko natafuta benye balipotea, kumbi yeye peke njo iko natafutwa. Manake yeye naye iko muliste ya benye balipotea, lakini yeye anajitia njo muliste ya benye biko natafuta benye balipotea. Njo maana mu maisha inaomba kuwa najielewa. Angalia kwa matendo yako, matendo yako ina merite, inastahili wewe kwenda ndani ya ndoa. Matendo yako na ule Mungu mwenye uko nataya kila siku, tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni, inastahili. Jichunguze dada yangu mwenye uko nanifata, mwenye uko nafata hii video itakusaidia kumaisha. Nampenda sana Pastere Moa hivyo wa Tanzania, Pastere Mugogo. Kuna shauri moya yenye alipanaka, acha tuisikie ile shauri yake, ni ya muhimu sana kwa maisha ya mtu.
Na watu kutoka kiatu mpaka nywele, umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mtaa. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Hamjali. Alafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudampa.
Oh.
Alafu utarudi tena, mniombee na mkosi, kwani kila mwanaume nayepata ananiacha.
Ni waume zako kweli? Huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha, walikuwa wa kwako. Mwizi wewe! Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia.
Sikia tu.
Hai!
Huruma sana, huruma sana.
Sijui kanisa tunalipeleka wapi? Sijui usanii huu utaisha lini makanisani?
Waambie kwanza kama watakusikia.
Usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa, tutatoa hesabu ya hawa watu, kwa sababu Mungu akisha kupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga programu, wanakuja hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu, wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana. Sasa wewe mnakuwa blinded yao, huoni nini, una amani tu.
Vrema.
Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura, ndio huyo anayemshughulikia. Tafuta mchawi wa maisha yake, wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Unaweza kusema inawezekana mama ndio baba ndio anasababisha mikosi, sijui nani anasababisha mikosi, sababisha mikosi.
Anaanza zingizia watu na yeye peke njo kosi.
Mikosi unayo mwenyewe, unaenda kutafuta watu.
Mikosi ni yeye peke baba, jua ile bumalaya yeye peke ni mikosi.
Pesa nikipata zinatoweka tu.
Mtu mwenye hana mikosi hawezi enda na hawezi fanya bumalaya, hawezi vunja ndoa, hawezi kuhangaisha mwanaume ndani ya ndoa.
Yaani usitafute mchawi, usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe na tabia zako. Acha kuwachafua wazee wa watu, walishakulea tayari.
Tabia yake chafu ya bumalaya, hakupataka education kwavo, ndio inamfanya kuwa na mikosi na kuhangaika.
Acha kuchafua sijui babu waliokufa. Mizimu ya mababu ndio inafikira. Wewe ndio mwenyewe, ndio mzimu mwenyewe ambaye hujatulia.
Ni mzimu kabisa juu matendo yenye anafanya ni matendo ya mizimu.
Fanya evaluation ya maisha yako ya kiroho yakoje.
Mtu mwenye haiko mzimu hawezi kufanya ile matendo yenye huyu yuko nafanya.
Huo muda una muda wa kutafuta mizimu ya mababu.
Malaya mkubwa, mwizi.
Kwa nini usikae chumbani kwako uwe mhubiri mwenyewe? Yaani siku hiyo uwe ndio preacher. Useme hivi, maisha ya Wakristo wanayopaswa kuishi ni kama haya? Hivi maisha nayoishi ndio yenyewe? Maombi sina, ibada imekufa pale nyumbani. Yaani huna ibada kabisa, huna maombi kabisa.
Kichwa yake anawazaka tu malaya tu, malaya, pesa, wizi,
Alafu nategemea nguvu za Mungu ziwe juu yako.
Kwa kweli kama ni mashauri.
uongo. Tungekuwa bakusikia kama tunasikia benye huu pasteri anaongea kabisa, unasikia maneno kabisa inaingia. Mtu mwenyewe anashindwa kutunza bibi yake, njo atakutunza weye? Unaona banamuke mingi habana akili, donc unakuta tu mutu anakutana tu na lumutu mubarabara, lunavunja ndoa yake kule, lunamudanganya njo luko nataka sexe, asema weye njo. Unaona mtu anakuya hapa analeta fujo kunyumba, basi sasa ataenda hivi anavunja ndoa 2 3 jours, siku kidogo unasikia banasambalana.
Laana ile, mtu mwenye ana laana hawezi kufanya bumalaya. Mtu mwenye ana laana ni mtu mwenye anatulia, ni mtu mwenye iko na amani, ni mtu mwenye iko na upendo, ni mtu mwenye anajijua, ni mtu mwenyewe anajua vyenye iko nafanya, ingawa makosa mtu anaweza kosea, lakini mtu mwenye anafunguliwa, mwenye ana laana hawezi fanya vya vile.
Me ule yeye njo maisha yake, alishavunja yake, eske yako njo hata nini? Kwanza wewe uko na tabia mbaya, uko tayari na tabia mbaya, kisha mtu mwenye alivunja yake njo atakuya kujenga yako. Mubadirike. Basi muda uko mfupi, ndugu yangu mwenye unanifataka, ninashukuru sana kunifata na ninakuomba usubscribe, mzidi kusubscribe, ujiabone ili tuwe ba mingi, tuwe na partage kokote kwenye hii video itakufikia. Partage, share, itaweza kusaidia mtu wote mwenyewe ataifuata wakati utaishare. Basi finyanga cloche de notification, ile kengele kwa pale pembeni, ili tukitia video ingine usikose, uwe tayari wa kwanza kuipata. Nitafute Instagram kwa jina DR Baraka Bank ama Dr. Baraka Bank, utaniuliza swali yote nitakujibia, ama unaweza angalia chini ya video ku description ya video utapata link iko pale ya Instagram, utaklike tu pale, utaniuliza swali yote nitakujibia. Basi tukutane kwa nimero ingine. Bye bye, ciao. Video hii haitageti mutu, ni mashauri. Ukijikuta uko na hii tabia, badilika, Mungu atakusaidia.